Nchi yake, akawafundisha makutano katika sinagogi lao, hata wakashangaa. Wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simon na Yuda? Na maumbu yake wote hawako hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala kufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Neno la Bwana.
Kristo. Siku ya leo ya kwanza ya mwezi Mei, mwezi wa tano, kanisa limetupa fursa ya kumsherehekea Mtakatifu Yosefu katika heshima na hadhi kubwa kabisa, mfanya kazi. Kufanya kazi ni heshima kubwa ambayo Mungu alitujalia. Ni heshima ambayo inahusiana moja kwa moja kwanza kabisa na uumbaji, na pili inahusiana na ukombozi. Kwa hivyo kanisa linapomweka Yosefu kuwa ndiye mwombezi wa wafanyakazi, lina maana kubwa kabisa ya kumpa enzi sio tu mwanadamu kama alivyo, bali pia kumpa heshima kubwa mwanaume, kwa sababu Yosefu ni mwanaume na alichaguliwa kwa namna ya ajabu kabisa kuwa mume wa mama wa mkombozi, yaani Bikira Maria. Pamoja na kwamba kanisa pengine halijampa nafasi kubwa sana Yosefu kama tunavyoona kwa Bikira Maria, lakini Yosefu ana nafasi kubwa na amekuwa ana mchango mkubwa kabisa katika historia ya ukombozi. Tunajua kwamba Bikira Maria ni wa pekee, kwanza kwa sababu amekingiwa dhambi ya asili. Alizaliwa hivyo, yani alizaliwa ametungwa mimba tangu tumboni mwa mama yake bila dhambi ya asili, na hivyo akawa mtii, sio kwa sababu ya kukingiwa dhambi ya asili, kwa sababu alilelewa kwa mtii na ameonyesha imani yake, na hivyo akawa mama wa mkombozi, na ana nafasi kubwa katika historia ya ukombozi na nafasi ya pekee. Na Yosefu pia ana nafasi kubwa na ya pekee katika historia ya ukombozi. Tunapomwangalia Mtakatifu Yosefu, sio kwa sababu tunataka kumlinganisha na Bikira Maria, lakini tunaona kwamba Mwenyezi Mungu aliwapa wote heshima hiyo, hadhi hiyo na utume huo mkubwa kabisa, na wakautekeleza vizuri, yaani kuwa walezi wa wazazi na walezi wa mwana wa Mungu mkombozi. Yosefu alipopashwa habari ya kuwa baba mlezi wa Yesu, alipashwa habari akiwa mfanyakazi, alikuwa seremala, alikuwa mtu kijana ambaye anafanya kazi yake, anajitegemea, na alikuwa mchumba wa Bikira Maria. Kwa hiyo alikuwa anajiandaa kuingia kwenye ndoa, kuanzisha familia, ambayo familia ndio taasisi msingi ya maisha yetu sisi. Sasa yeye hakusema chochote, alipashwa hiyo habari akasikiliza. Tunaambiwa kwamba alipoamka akafanya kama alivyoambiwa na malaika, akamchukua Maria akawa mkewe. Hakusema chochote. Lakini Maria tunaambiwa alipopashwa habari aliuliza, inawezekanaje? Na alijihoji moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Na baadaye na yeye akasema, mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ninavyoambiwa.
Sasa tangu hapo Yosefu amemchukua Maria mkewe, wako pamoja, wamepata mtoto, mwana wa Mungu. Mungu hakuongea tena na Maria. Daima Mungu aliongea na Yosefu, aliongea na mwanamume. Sasa tungeweza kusema Mungu alikuwa anaongea na mwanaume mwenzake, maana Yesu alituambia Mungu ni baba, si ndio? Maana yake mwanaume. Ilipotokea shida, Mungu aliongea na Yosefu kwamba mtoke mkimbilie Misri. Hakuongea na Bikira Maria ambaye tuliambiwa amejaa neema, tuliambiwa amebarikiwa kuliko wanawake wote, lakini Mungu hakuongea na Maria, aliongea na Yosefu kwamba mchukue mtoto uende na mtoto na mamaye, daima mtoto na mamaye wapeleke Misri. Herode alipokufa tena, Mungu hakurudi kwa Bikira Maria kwamba wewe umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Alirudi kwa Yosefu. Sasa Yosefu, mchukue mtoto na mama yake, mrudi tena nyumbani. Mungu aliongea daima na Yosefu, hakuongea tena na Maria. Maria aliongea na Mungu mwanzoni tu, lakini ilipoanza familia, Mungu daima ameongea na baba wa familia. Ndio maana tunaambiwa mwanaume ni kichwa cha familia, na tunathibitisha tu maandiko kwamba mwanaume ni kichwa cha familia. Sasa Yosefu habari zake zinaonyesha kwamba hajawahi kuongea chochote, lakini alikuwa mtendaji, alifanya kama Mungu alivyomwambia. Amemlea mtoto Yesu kama baba, amempeleka kwenye sinagogi aanze huyu mtoto kujifunza mambo ya Mungu, ajue kusoma na kuandika. Amempeleka hekaluni. Na ndio maana hata Yesu alipopotea hekaluni, mama anahangaika, anamshirikisha Yosefu kwamba hatumuoni mtoto. Lakini baadaye hata Maria anapoongea na Yosefu anasema mimi na baba yako tumekutafuta. Yosefu haongei. Sasa haya yote yanatufundisha kitu kikubwa sana, nafasi ya baba katika familia, lakini nafasi ya mama katika familia. Na leo tunapomwadhimisha Yosefu kama mfanyakazi, na hapa tunaadhimisha leo siku hii tukikumbuka utume wa wanaume wa Katoliki, tunataka kujifunza na kuona kanisa linafikiri nini, sio tu juu ya Yosefu. Kanisa linafikiri nini juu ya mwanaume, hasa katika nyakati za leo ambapo pengine mwanaume ameanza kuonekana tu ni mtu wa mabavu zaidi na mtu wa kazi nyingi, lakini mtu wa ibada kidogo, mtu ambaye kanisani anaenda kwa kubipu tu, anapopeleka kubatiza mtoto. Tangu alipofunga ndoa ataenda sasa, akisikia mtoto anatakiwa kubatizwa, akisikia mtoto anapata komunyo, akisikia mtoto anapata kipaimara na kadhalika, ndio anakuja kanisani. Lakini mama daima yupo kanisani. Sasa hapa kanisa linataka litukumbushe nafasi yetu, na hasa katika siku hii ya wafanyakazi. Somo la kwanza tuliposikia, kama vile ambavyo somo la pili linaeleza habari za hili somo la Injili linaeleza habari za utambulisho wa Yesu. Yesu watu walimtambuaje? Kwanza walimtambua kama mwana wa seremala. Maana yake walimtambua kwamba mtoto wa Yosefu, Yosefu yule anayefanya kazi ya useremala. Kwa hiyo utambulisho wa baba katika mila desturi za wakati huo hadi leo kwamba yeye ni mfanyakazi. Sasa tunapoongea juu ya mfanyakazi, hatuna maana kwamba mama si mfanyakazi. Wote wawili ni wafanyakazi, na pengine mama ana kazi kubwa zaidi kule nyumbani kuliko baba. Somo la kwanza limeeleza vizuri kwamba Mungu anapoumba akasema tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Hakusema tufanye mwanaume kwa sura na mfano wetu, alisema tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Akamuumba mtu mume na mtu mke akawaumba. Kwa hiyo mwandishi anataka kuonyesha ule usawa, ile hali sawa ya kwamba wote wawili wameumbwa katika sura na mfano wa Mungu, lakini wanakuja kutofautishwa katika majukumu yao, nafasi zao ndani ya familia. Hizo ndizo zinazowatofautisha, lakini sio utu. Utu ule umebaki pale pale. Tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu Mungu akaumba mtu mume na mtu mke, aliwaumba kwa sura na mfano wake, kwamba wote wameumbwa sawa katika hiyo hadhi, heshima, utu sawa, lakini Mungu anawatofautisha katika majukumu yao. Na ndio maana mwandishi huyu sasa anaeleza hata jinsi Mungu alivyoumba ulimwengu na nafasi aliyopewa huyu mtu katika uumbaji. Kwanza ameumbwa kwa sura na mfano wake, lakini pia huyo Mungu tukaambiwa kwamba alipomaliza uumbaji ile siku ya sita, siku ya saba akapumzika. Hapa mwandishi anasema akastarehe, baada ya kuwa ameona kila alichokiumba ni chema, akastarehe, akabariki ile siku. Ile baraka ni kielezo cha ibada, kwamba Mungu mwenyewe kwanza amefanya kazi ya uumbaji. Mungu na yeye ni mfanyakazi, kafanya kazi ya uumbaji, halafu akamuumba mtu kwa sura na mfano wake. Huyu mtu naye aje afanye kazi katika, pamoja na kwamba yeye ni kati ya viumbe ameumbwa, lakini sasa avifanyie kazi hivi viumbe. Ndio maana Mungu anaongea juu ya kuutawala ulimwengu na kuutiisha. Maanake kwamba mwanadamu ni mtawala, ni kiumbe kinachotawala mazingira, lakini lazima kiatiishe mazingira. Maanake huyu mtu afanye kazi, ajipatie mahitaji yake katika ulimwengu ambao Mungu ameuumba, afanye kazi kadiri ya maelekezo ya Mungu. Ndio maana ya kuutiisha ulimwengu. Lakini bahati mbaya sisi wanadamu, badala ya kutiisha ulimwengu, yaani kufanya kazi kadiri ya maelekezo ya Mungu, tunautisha ulimwengu kwa kufanya kazi kama kadiri tunavyotaka sisi. Na ndio maana Baba Mtakatifu juzi juzi ametoa waraka unaitwa Laudato Si, maana yake asifiwe Mungu kwa jinsi alivyoumba. Yaani ulimwengu huu umeumbwa, ulimwengu uliokamilika. Mungu aliumba ulimwengu uliokamilika kabisa. Kila kitu kipo mahali pake na kina maana yake. Sisi ndio tunaotaka kubadilisha, na ndio maana sasa tunaishi maisha mafupi, ndio maana tunaugua magonjwa mengine. Hata tukiapa majina ya kusema kuna magonjwa ya kuambukiza, mengine sio ya kuambukiza. Hayo yote tumeyatafuta sisi wenyewe, kwa sababu hatufanyi kazi katika ulimwengu uliokamilika kadiri ya maelekezo ya Mungu aliyosema, zaeni mkaongezeke, mkaujaze ulimwengu na kuutiisha, kuufanyia kazi kama vile ambavyo Mungu anataka. Sasa Mungu anaposema amemuumba mtu kwa sura na mfano wake, anataka kuonyesha kwamba huyu mtu anao umungu. Ndio maana ameambiwa mkatawale. Anao umungu. Ule umungu ule mwanadamu lazima autambue. Atautambuaje? Kwa kuishi kadiri ya maelekezo ya Mungu. Ndio maana Mungu mwenyewe anasema hapa, mwandishi anasema siku ya saba alibariki ile siku, akapumzika, akastarehe. Kustarehe maana yake nini? Sio kwenda kumwagilia moyo, ndio maana ya kustarehe. Hapa kustarehe maana yake kufanya ibada. Hiyo ndio starehe ya kweli. Mungu mwenyewe amefanya ibada, amebariki kila alichokiumba, kwa sababu kwanza ameridhika, nilichokiumba hiki ni chema, akakibariki. Kwa hiyo akafanya ibada. Sisi pia tunapofanya kazi zitupatie mahitaji yetu, kielelezo cha kustarehe, cha kuridhika na kile tunachofanya kadiri ya maongozo ya Mungu ni kufanya ibada. Kufanya ibada ndio starehe yenyewe, ni kielelezo cha kujitambua wewe na kumtambua Mwenyezi Mungu. Kufanya ibada. Lakini sasa ndio tunapoona kanisa linasema kuwe na utume wa wanaume wa Katoliki UWAKA, lina maana hiyo kwamba kumkumbusha huyu mwanaume ambaye sasa amekuwa mtumwa wa kazi, amesahau kujitambua kwamba ameumbwa na Mungu, amesahau kujitambua kwamba akili alizo nazo, maarifa aliyo nayo amepewa na Mungu ili afanye kazi. Ardhi tunayofanyia kazi ni ya Mungu, mazingira tunayofanyia kazi ni ya Mungu. Kwa hiyo lazima tumtambue Mungu katika kazi. Ndio maana kanisa likamweka Mtakatifu Yosefu siku ya leo, ambapo kijamii dunia nzima inasema siku ya mfanyakazi. Basi kanisa likasema tumweke Yosefu mtakatifu mwombezi wa wafanyakazi siku hiyo hiyo, ili kutukumbusha tuwe na haki ya kufanya kazi na wajibu wa kufanya kazi, lakini tusimsahau Mungu. Mtakatifu Yosefu alitukumbusha. Tunaambiwa kwamba Yosefu alikuwa mtu mwenye haki, maana yake anafanya Neno haki ndio maana yake. Neno haki maana yake kufanya anachotaka Mungu. Ndio maana Yesu anapotufundisha kusali alisema mnaposali semeni duniani kama mbinguni. Ndio haki yenyewe. Maana yake tukiishi sisi na kufanya kile anachotaka Mungu, kutakuwa hakuna tofauti kati ya dunia na mbingu. Mbingu itakuwa imeanzia hapa hapa. Sasa Yosefu ndio mfano mzuri, alikuwa mtu mwenye haki, maana yake mcha Mungu ambaye anaishi kadiri ya maelekezo ya Mungu. Alipoambiwa achana wewe na mipango yako, kwa sababu mtu anapokuwa mchumba ana mipango yake, jinsi ya kuiendesha familia yake, awe na watoto wangapi, afanye nini. Yosefu akaambiwa mipango yako yote iweke pembeni. Sasa wewe kuhusu huyu mchumba wako utafanya nitakavyokuambia mimi. Ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wewe utakuwa baba wa huyo mtoto na utamlea. Kwa hiyo Yosefu kaweka mipango yake yote pembeni, kafuata mipango ya Mungu. Ana tofauti na Bikira Maria aliyesema mimi ni mtumishi wa Bwana, nifanyiwe na Mungu kile anachotaka Mungu. Hakuna tofauti. Bikira Maria aliongea kwa maneno na matendo. Yosefu yeye amefanya tu matendo, hakuongea kwa maneno. Kwa hiyo wote wawili wanafanana katika hilo, ni wacha Mungu, ni watu wenye haki. Sasa ndio tunavyotakiwa tuishi sisi katika ulimwengu. Wanaume, tuwakumbushe wanaume, Mungu anapoumba ulimwengu akaumba kila kitu, akastarehe, maana yake akafanya ibada. Ni kielezo kwamba Mungu hakuwa mtumwa wa uumbaji aliyofanya, hajajifanya yeye kuwa mtumwa wa kile alichokiumba. Ndio maana alipumzika, akastarehe, akabariki. Ndio unavyotakiwa wewe mwanadamu ambaye umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, uwe kama Mungu kuhusu kazi. Usiwe mtumwa wa kazi. Kazi lazima ikutumikie wewe, sio wewe uitumikie kazi. Ndio maana utashangaa mtu anasema Jumapili haendi kazini kwa sababu haendi kanisani kwa sababu ana kazi. Kwamba mtu mwanaume anasema mimi siendi kwenye jumuiya kwa sababu nina kazi, nawahi kazini, nimechoka kutoka kazini. Maana yake kisha kuwa kama mtumwa wa kazi badala ya kazi kumtumikia yeye. Sasa hapo tujifunze kwa Mungu. Mungu sio mtumwa wa kile alichokiumba. Sio mtumwa wa kile alichokiumba. Ndio maana alistarehe akabariki. Na sisi tulio wafanya kazi tusiwe watumwa wa kazi. Tufanye kazi tupatie riziki yetu, na hiyo kazi tutumikie. Na lazima tuwe na nafasi kwa ajili ya Mungu kuanzia tunapoamka asubuhi, kabla ya kwenda kazi. Tunapoamka tu tunasali, tunamshukuru Mungu, ni kielelezo. Na kwa kweli mwanaume, wewe mwanaume, mwana UWAKA ndiye kuhani wa pale kwenye familia. Wewe ndio kuhani unayetakiwa uanzishe ibada. Sasa ajabu ni kwamba kina mama ndio sasa wamechukua ukuhani. Yaani sisi wanaume hatuna tofauti na Wayahudi ambao wanasema Mungu aliwapa kwanza nyinyi, mataifa mengine baadaye. Sasa watu wa mataifa wameongokea, wao bado wamebaki vile vile. Ndio mwanaume. Mwanaume umepewa heshima kubwa ya kuwa wewe ndio kuhani katika familia, kichwa cha familia, uanzishe sala. Lakini mama sasa ndio anaanzisha sala nyumbani. Mama ndio amekuwa mcha Mungu. Mama ndiye anayewafundisha wa kwanza kuwafundisha watoto kusali. Wewe baba uko bize na mambo mengine yote. Unaona kwamba kwa sababu unaleta kipato nyumbani kwamba utambulisho wako wewe uwe ni kipato. Hapana, utambulisho wa mwanaume sio kipato anacholeta nyumbani. Utambulisho wa mwanaume ni upendo. Ndio maana hapa Mtume Paulo ameandika hapa neno la kwanza, anasema zaidi ya hayo ya hizo zote jiwekeeni upendo. Ndio kielezo cha utimilifu, upendo na sio kipato. Sasa mwanaume leo anataka atambulikane kwa kipato chake. Kumbe mwanaume anatakiwa atambulikane kwa upendo alionao kuanzia kwenye familia yake na kwingine kote, sio kipato. Ndio maana hata tunaambiwa kuhusu familia, enyi waume wapendeni wake zenu. Sasa ndio utambulisho wako wewe mwanaume, upendo ndio utambulisho wako. Sasa ukishajua hilo, huwezi kuwa mtumwa wa kazi. Ukimaliza kazi yako utarudi nyumbani kwenye familia inayosubiri upendo wako, badala ya kwanza kwanza kule wapi sijui, utarudi kwanza nyumbani. Na ndio maana sasa kanisa likasema, jamani, hawa wanaume Tuwasaidiaje? Tuwarudishe kwenye mstari ule ambao Mungu aliwaumba kama vichwa vya familia, kama kielelezo cha upendo katika familia, katika jamii. Tuunde huu utume wa wanaume na waitwe nguzo imara katika kanisa. Sasa bila nguzo kanisa haliwezi kusimama, litaanguka. Na ndio maana Mungu Bikira Maria alipokubali tu kwa mama mkombozi, pamoja na kujazwa neema na baraka kuliko wanawake wote, Mungu sasa akaambatana na huyu mwanaume ambaye sasa kila kitu anaongea naye huyu mwanaume. Mkimbize mtoto Misri, mrudi na mtoto. Hivyo kuonyesha kwamba yeye ndiye nguzo. Ukisoma sifa za Yosefu Mtakatifu, yani litania Mtakatifu Yosefu ndio inaonyesha mwanaume anatakiwa awe vipi katika familia na katika jamii. Sasa sijui nyinyi UWAKA kama mnajua hata hiyo litania ya Mtakatifu Yosefu. Ni vizuri muijue litania ya Mtakatifu Yosefu kama vile mnavyojua sala ya Baba Yetu. Mjue vizuri litania ya Mtakatifu Yosefu kuliko kujua radha ya bia mbalimbali, kwamba hii Castle Lite, Serengeti Lite, nini. Mwanaume anakaa sema bwana, wakati wa joto inabidi unywe Safari, wakati gani unywe Serengeti Lite, wakati gani unywe sijui. Unatakiwa ujue sasa litania ya Mtakatifu Yosefu, zile ndio sifa za mwanaume. Mwanaume sio sifa yake kuitwa mwamba. Yaani kuna wanaume akiitwa mwamba ndio anafurahi, kwa sababu anakunywa pombe nyingi bila kulewa, wanamuita mwamba huyu. Unatakiwa uwe mwamba katika familia, kama ambavyo Petro mwamba katika jumuiya ya mitume, katika kanisa. Yosefu tunaambiwa mchumba mtakatifu wa mzazi wa Mungu, nguzo ya familia, mfano mzuri wa kazi, mfano mzuri wa maisha ya nyumbani, ya familia, mlinzi wa kanisa, mfariji wa wagonjwa, tishio la mashetani, imeandikwa kwenye litania. Sasa wewe mwanaume ndio mashetani anakuja kwenye familia, maana hayakuogopi. Katika sifa za Mtakatifu Yosefu anaitwa tishio la mashetani. Wanaume lazima wajitambue nafasi yao katika familia, katika kanisa, kuitwa kichwa cha kanisa. Siku moja nilifanya semina na WAWATA, nakumbuka mwaka ule ambapo hapa ilikuwa WAWATA kanda, wakati wetu sisi tulikuwa kanda ya Songea, jimbo kuu la Songea walifanyia hapa. Nilitoa semina kuhusu familia na nilieleza kuhusu wakina mama kuwa watii, kina baba kuwapenda wake zao. Na wao walilalamika kwamba sasa umeongea vizuri kuhusu wanaume hapa, wanaume wenyewe hawapo, wangekuwepo tungependa wasikie. Sasa hata leo nilikuwa naangalia hapa, leo tunasema UWAKA wanaume, alafu wake zenu mmewaacha nyumbani, mlitakiwa muwe nao hapa, wawasindikize, muwe nao. Mama amevaa gauni hilo la sare yenu, nyinyi mmevaa shati, ndio ingependeza zaidi. Na siku hiyo katika ile semina niliongea juu ya kuwakumbusha akina mama juu ya ule utii ambao wanaambiwa enyi wake watiini waume zenu. Nikawakumbusha juu ya nafasi ya mwanaume kama kichwa cha familia. Lakini niliwaambia kina mama, kichwa hakikai peke yake. Kichwa kipo juu ya shingo. Kwa hiyo wewe mama ndio shingo ya familia, ambapo kichwa kimekaa juu ya shingo, si ndio? Kichwa kinaweza kugeuka bila shingo? Hakiwezi. Kwa hiyo kichwa kugeuka kushoto, kulia, popote, kwa sababu kuna nini? Kuna shingo, ndio mama. Na ndio kweli Mungu anavyotaka kwamba tunaposema kichwa cha familia, hatuna maana kwamba mwanaume ni mtawala katika familia. Sio mtawala. Maana yake baba sio mtawala kwa sababu anaitwa kichwa. Maana yake baba ni kiongozi. Kuwa kiongozi ni tofauti na kuwa mtawala. Baba ni kiongozi. Kwa hivyo wanauwaka wanakumbushwa nafasi yao katika familia kwamba wao ni viongozi ambao wanatakiwa waoneshe njia, wawe mfano. Na ndio ukisoma litania yote ya Mtakatifu Yosefu utaelewa kwamba kumbe mwanaume sio mtawala, ila ni kiongozi, ni mlinzi ambaye usalama unaonekana. Akiwepo yeye kunakuwa na usalama, kunakuwa na upendo, akiwepo mwanaume. Hivyo ndugu zangu wanauwaka, lazima tujue nafasi yetu. Tusikubali ulimwengu ambao unatupeleka mbali zaidi. Sasa ulimwengu Futa hata kile ambacho kwanza ni mila na desturi, baadaye tumeletewa neno la Mungu. Ulimwengu unazidi kufuta kile ambacho Mungu amependa kuhusu mwanaume, kuhusu mwanamke. Ndio maana sasa tunaambiwa kuna ndoa za jinsia mbili, sijui kuna vitu vingi hivi vyote lengo lake ni kufuta ule utambuzi ambao mtu anatakiwa ajitambue kama mwanaume, kama mwanamke. Sasa nyinyi UWAKA ndio mnatakiwa muwe wa kwanza kutetea kama vichwa vya familia. Familia zisije zikatengenezwa familia ambazo Mungu hakutaka. Hapa Mungu anasema aliumba mtu mume na mtu mke aliwaumba. Akasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia na kuitiisha. Sasa sisi tumeanza kuumba jinsi au sijui jinsia mnasema ambayo haikuumbwa na Mungu. Tumeanza kutaka kuwa na familia ambazo Mungu hakuwahi kuzitaka, hakuziumba. Ndio tunataka ziwe hizo familia za jinsia moja, na tunatetea pengine, na tunadanganywa kwamba ndio sayansi, mtu anazaliwa hivyo. Si kweli. Wanaume lazima tubaki tuzitetee familia zetu kama walinzi wa familia, kama alivyofanya Yosefu ambaye hata tunaposali unajua tunapomuomba Mtakatifu Yosefu, sasa Mtakatifu Yosefu, ninakukimbilia katika masumbufu yangu, nimekwisha omba msaada kwa nani? Kwa Bikira Maria mchumba. Kuonyesha hapa kuna familia. Yaani mimi naona kuna familia ya Yosefu, namuomba Yosefu, lakini Yosefu ni mtu wa familia. Nimeshaomba msaada kwa mchumba wako mtakatifu, sasa ninakimbilia kwako, ambaye ulimkumbatia mtoto Yesu kama mwanao na kadhalika. Kuonyesha kwamba Mungu aliumba mtu mume mtu mke, ndivyo alivyoumba, na mwanaume anatakiwa awe mtetezi wa familia, mlinzi, kwa sababu yeye ndiye usalama wa familia, nguzo ya familia. Tunaambiwa Yosefu ni nguzo ya familia na kadhalika. Ndugu zangu, uumbaji ambao Mungu aliufanya, tukumbuke kwamba ni uumbaji uliokamilika. Sisi hatuwezi kuumba tena, hatuwezi kuumba. Bahati mbaya tunaharibu uumbaji. Sasa UWAKA pia mjiingize katika swala zima hilo la kutetea uumbaji, ili uumbaji uendelee kuwa na heshima ile aliyoitaka Mungu, ili mtu aendelee kuwa sura na mfano wa Mungu, tena awe na tabia ya Mungu. Ndio ule upendo, kwa sababu upendo ndio tabia ya Mungu. Sisi tumeshaumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, hatukuhusika katika uumbaji, lakini kuwa na tabia ya Mungu, tunaambiwa iweni wakamilifu kama Mungu alivyo mkamilifu. Na hapa tunaambiwa zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndicho kifungo cha ukamilifu. Kwa hivyo ukamilifu wetu sisi unaonekana katika upendo, na ndiyo jambo tunaloweza kulifanyia kazi, tukawa na upendo. Mungu kisha fanya sehemu yake kwa kutuumba kwa sura na mfano wake, sisi sasa tufanye sehemu yetu ya kuishi upendo. Na mwanaume ndio kielelezo cha upendo katika familia na katika jamii. Mtakatifu Yosefu tumtumie vizuri. Kanisa tayari limetupa nuru kubwa. Miaka michache iliyopita Baba Mtakatifu Francisco akasema nataka Mtakatifu Yosefu atajwe katika kila misa. Zamani tulikuwa tunamtaja tu katika sala ya Ekaristi ya kwanza ile tunaita ya Kirumi. Sala nyingine tulikuwa tumtaje Yosefu, lakini Baba Mtakatifu amesema lazima atajwe. Tunapomtaja Bikira Maria tunasema na Yosefu mume wake huyo Bikira, kuonyesha kwamba mtu wa familia, ambapo utambulisho wa Bikira Maria sasa upo katika yeye, katika Yosefu, kwa sababu yeye ndiye kichwa cha familia, mume wake huyo Bikira. Yosefu, kama Yesu hapo alipomtambua mwana wa seremala, wamemtambua kwa kumtambua baba yake ambaye alikuwa seremala, na Yesu mwenyewe baadaye alikuwa seremala, kwa sababu alifundishwa kazi na Mtakatifu Yosefu. Lakini Yosefu hakumfundisha Yesu kazi tu, alimfundisha pia uchaji wa Mungu. Ndio maana alienda naye hekaluni, na Yesu mwenyewe baadaye alikuja kujitambua kwamba yeye ni nani, akaacha useremala akaenda sasa kwenye kazi ya ukombozi. Hivi ndugu zangu wanaume, tukumbuke siku zote Mungu, Yesu ametutambulisha kwamba Mungu ni Baba, kutupa picha ya nafasi ya mwanaume katika familia. Hivi mwanaume una nafasi kubwa na una heshima kubwa mbele ya Mungu. Lakini Mungu amemleta mwanaye Yesu Kristo, mwanaume ameukomboa ulimwengu. Hivi wewe mwanaume una nafasi kubwa sana katika jamii, katika maisha ya imani, kwa sababu Yesu mkombozi ni mwanaume. Fanya kazi, Kipato kile unachokipata kisikutenganishe wewe na familia yako, wala kisiwe utambulisho wako. Ibada unayofanya, mtu wa ibada ndio iwe utambulisho wako, kwamba huyu baba ni mtu wa ibada, anaenda kwenye jumuiya, yupo kwenye vyama vya kitume, kila Dominika anaenda kanisani kama ana nafasi kila siku. Hiyo ndio nafasi ya mwanaume, anaonyesha njia, anaonyesha mfano, kwa sababu yeye ni kichwa cha familia, ni kiongozi. Asionyeshe tu mfano katika kufanya kazi akawa mtumwa wa kazi na akasahau ibada. Starehe ya mwanaume iwe ni kufanya ibada, kusali. Na unaona nafasi ya Yosefu kwa kweli inatupa picha nzuri. Mungu daima anatupa sisi picha ya familia, mambo yale tuliyoyazoea, tunayoyaona. Nikikupa mfano sasa kwa kuonyesha Yosefu ana nafasi ya pekee, hata kama hatumtaji sana, lakini ana nafasi kubwa kabisa, maana yeye mwenyewe kwa alivyo hakuwahi kuongea kitu. Kwa hivyo hata kanisa haliongei sana kuhusu Yosefu kwa sababu ni tabia yake ilivyokuwa Yosefu, lakini ana mchango mkubwa katika ukombozi. Fikiria jinsi alivyokubali kumlea mtoto Yesu na kumchukua Maria kama mkewe. Ameonyesha hekima kubwa, na hapa watu wanasema Yesu ameipata wapi hekima hii? Mwandishi alikuwa anataka kusema kwamba hekima hii ameipata kwa baba yake, ndio maana anaoanisha hapa mazungumzo na mwana wa seremala. Ameipata wapi hekima hii? Sasa hiyo hekima ndio inayoonekana sasa katika historia leo ya ukombozi kwamba Yosefu ana nafasi gani. Niwape mfano wa utani, naomba muelewe ni utani, sio kweli, ni utani. Lengo langu tutaka tuelewe na nafasi ya Yosefu, maana baadaye msije mkasema ndivyo ilivyokuwa. Huu ni utani kwamba kule mbinguni yupo Yosefu, Maria, akina Yesu na mitume wake watakatifu wengi wapo kule. Sasa huku duniani tuna makanisa mengi sana yamepewa heshima ya Bikira Maria, na hata litania ya Bikira Maria ni ndefu zaidi kuliko ile ya Yosefu. Anazo sifa nyingi sana, na yote kama nilivyoeleza ndio Yosefu alivyo, sio wa mambo mengi, lakini yale machache yanamtambulisha vizuri kabisa. Sasa siku moja Yosefu alishangaa kwamba watu wengi kule mbinguni watakatifu walikuwa wanamtambua zaidi Maria kuliko yeye, na hakupendezwa sana hilo jambo. Akamuuliza Mungu kwamba kwa nini sasa watu wote wanasema wamekuja mbinguni kwa maombezi ya Bikira Maria, Bikira Maria, hata huku duniani makanisa watu wanasali sana kuhusu Bikira Maria, mimi hawanipi nafasi. Maana yake nini? Na mimi ndio niliambiwa kichwa cha familia. Mungu akasema, hiyo achana nayo Yosefu, hicho kitu kidogo tu, usijali. Yosefu akasema hapana, lazima nijali. Mungu akasema sasa kama ndio hivyo bwana, mimi huku mbinguni hata wewe naona sasa unanitinga. Yosefu akakasirika, akamwambia Mungu, basi kama ni hivyo mimi naondoka, natoka hapa mbinguni, naondoka zangu. Mungu akasema nenda. Yosefu akasema sawa, naenda. Sasa mke wangu njoo twende, mwanangu Yesu njoo twenzetu, na wafuasi wenu wote mlioleta mbinguni twendeni. Basi Mungu baadaye akagundua mbinguni atabaki peke yake. Sasa Yosefu, nilikuwa natania, turudi. Nilichokuwa nataka kusema si habari ya kweli, nirudie tena. Ni utani. Nataka kusema kwamba Yosefu ana nafasi kubwa. Sisi hata tukimuomba sana Bikira Maria, tukumbuke kwamba Bikira Maria ni mke wa Yosefu, na Yosefu ndio aliyemlinda, aliyemtunza. Tukamuomba Yesu mkombozi, tukumbuke Yesu amelelewa na Yosefu, tusije tukamsahau Yosefu. Lakini pia katika kazi zetu, niwakumbushe jambo la mwisho. Kazi tunazozifanya leo, sikukuu ya wafanyakazi, na Yosefu ni kielelezo cha wafanyakazi. Tunaposema Yosefu mwombezi wa wafanyakazi, tuna maana wote, akina mama na akina baba. Wakina mama wana kazi zao nyumbani, ni kazi kubwa kabisa, tena ya taaluma kubwa. Mama kupikia watoto, kulea watoto ni taaluma kubwa. Sisi leo tunaangalia kipato chetu, tunapeleka hela nyumbani, tunadhani kwamba sisi ndio tunaozalisha zaidi mali kuliko akina mama. Kumbe si kweli. Akina mama kazi wanazozifanya, wakihesabia muda wanaotumia, wangetakiwa walipwe Mshahara mkubwa kuliko wanaolipwa wale wanaofanya kazi ofisini, kwa sababu muda wote mama hana ratiba, muda wote yuko nyumbani, chochote kinachotokea anafanya kazi. Sasa leo sikukuu ya wafanyakazi, tusiwasahau pia wakina mama waliopo majumbani, wana kazi zao. Sisi tunapoongea juu ya siku ya wafanyakazi, tuoanishe pia na Ekaristi Takatifu, tuoanishe na Ekaristi Takatifu ambacho ni kielelezo cha uwepo halisi wa Yesu Kristo na uwepo endelevu wa Yesu Kristo. Ni kielelezo cha uwepo wa Mungu katika kazi zetu. Mungu ndiye aliyeumba kila kitu, hata akili zetu na maarifa yetu yametoka kwa Mungu. Kwa hiyo tusije tukadhani kwamba kazi, maana bahati mbaya dunia leo imeifanya kazi kuwa ndio Mungu mwenyewe. Yaani kazi ndio imekuwa Mungu sasa, na kusahau kwamba bila Mungu haya yote yasingewezekana. Sasa turudi kwenye Ekaristi tuone kwamba kazi tunazofanya zina uhusiano wa moja kwa moja na uwepo halisi wa Mungu katika maisha yetu, yaani Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu inatokana na kazi zetu. Katika maana Yesu hakutumia kwa bahati mbaya mkate na divai. Mkate unatokana na ngano ambayo mtu amefanyia kazi. Divai inatokana na mzabibu ambao mtu amefanyia kazi katika ardhi iliyoumbwa na Mungu, na ndio akataka hizo ziwe dhabihu. Na bahati mbaya wale watu tunaoita wafanyakazi wanasahau hata kwenda kusali, wanatafuta riziki yao, wanatafuta chakula. Ndio maana Yesu akaweka Ekaristi Takatifu, kielelezo chake kiwe chakula, mkate na divai. Sasa padre anapoanza ile sehemu ya Ekaristi Takatifu, anayaongea maneno ambayo yanaonyesha kwazi kazi zetu zina uhusiano wa moja kwa moja na Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo Mungu yupo katika kazi zetu. Pengine kwa sababu waimbaji wanapoimba hatusikii maneno ya padre, lakini yale maneno yana maana kubwa sana kuona kwamba Mungu yupo katika kazi zetu. Padre anapochukua mkate anasema, utukuzwe e Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa ukarimu wako tumepokea mkate huu tunao utolea. Mkate huu ni mazao ya nchi na kazi ya mikono ya wanadamu. Kwamba padre, ile dhabihu sio ya padre, ni ya kazi zako wewe, sadaka uliyotoa wewe ndio anayotolea pale padre, dhabihu tunamtolea Mungu. Kwa hiyo sisi kuwa tunafanya kazi tu na kusahau kusali ni dhambi kubwa, kwa sababu Mungu tayari ameshatuonyesha kwamba kumbe Ekaristi Takatifu inatokana na kazi za mikono yetu, ni ushirikiano kati yetu sisi na Mungu, alafu inakuwepo Ekaristi Takatifu. Pale anapochukua kikombe kile anasema, utukuzwe e Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa ukarimu wako tumepokea, tunakutolea, tumepokea divai hii tunayokutolea. Divai ni tunda la mzabibu na kazi ya mikono ya wanadamu. Kwa hiyo kazi, hatutakiwi tuwe watumwa wa kazi. Kazi tutumikie sisi na tumkumbuke Mungu, tumtolee Mungu. Ekaristi inaendelea kuwepo, ni uwepo halisi na endelevu wa Yesu, kwa sababu sisi tunafanya kazi, tunaonyesha ushirikiano tunaompa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tusije tukafanywa watumwa wa kazi na badala kuwa watumwa wa haki kama anavyosema Mtakatifu Yosefu. Maana yake mtumwa wa haki ni yule anayefanya mapenzi ya Mungu, anayefanya kile anachokitaka Mwenyezi Mungu. Hata padre huyu katika upadre wake, baada ya upadirisho, jambo la mwisho analolifanya askofu anamuonyesha hilo, anampa mkate na divai, anasema pokea dhabihu za waamini ukamtolee Mungu. Padre hatoi dhabihu zake, anatoa dhabihu zetu sisi ambazo sisi tumezifanyia kazi, tunamletea yeye kuhani, anamtolea Mungu sadaka. Kwa hiyo unaona kwamba kazi ina nafasi katika maisha yetu ya imani, katika Ekaristi Takatifu. Sasa tusiifanye kazi ikatutenga na Mungu, kazi ituunganishe zaidi na Mungu, na hasa wanaume. Wanaume tu, utume huu tusaidie, ni chombo mwafaka hasa katika nyakati za leo. Wanaume tuanze kuwa wengi kanisani, na kanisa hili na kama jengo hapo nimeona limeandikwa mwaka 74 sijui 72 lilipojengwa hapo miaka ya 70, mpaka leo miaka imepita kama 50, halijawahi kuwa na wanaume wengi kwa pamoja hivi kanisani. Leo ni mara ya kwanza. Basi huwe ni mwendeleo mzuri, na mimi niwapongeze hawa Vijana hawa wameweza kuwakuta wanaume wote hawa, au mliweka common kabla sijafika. Maana kuwakusanya wanaume pamoja sio kitu rahisi. Hiyo ni kazi ngumu sana. Sasa wamefaulu kuwaleta semina na wamewakaribisha parokia za jirani, ndio maana tumefaidika hata sisi wengine tumekuja. Wanaume ni nafasi mlionayo ni kubwa sana, ndio maana mmeitwa nguzo ya kanisa. Msiichukulie poa. UWAKA muonyeshe nguvu zenu kama kichwa. Sasa muitwe sasa nyinyi ndio kichwa cha vyama vya kitume, kwa sababu mwanaume ni kichwa cha familia, manake muongoze. Na niwaombe mwaka huu baba paroko WAWATA hawa wanawake wa Katoliki mama zetu ni wenyeji wa kongamano la WAWATA katika Metropolitan ya Mbeya, manake kanda ya Mbeya, litafanyika hapa Iringa. Kama hivyo UWAKA mlishaanza kuwepo na sare zenu, ingekuwa vizuri wakati wa kongamano lile muhusike, ndio muwe mnafanya mipango huko jikoni, nje huko walinzi, na mtoe mchango mkubwa kuwezesha kongamano hilo, kwamba wanaume tupo, wanaume tupo, akina mama wasije wakaaibika kwa ugeni mkubwa, tutoe mchango wetu mkubwa, kwa sababu kwa kweli katika jimbo hili nadhani kuwaweka wanaume pamoja hivi kwa semina, kuna parokia wamewahi kufanya, lakini kwa mtindo huu nadhani mara ya kwanza jimboni. Amekuja na askofu mwenyewe jana, niliambiwa mmefanya, ni mara ya kwanza. Sasa ni vizuri kongamano hilo mje na sare zenu. Lengo sio tu kwamba tunataka tuonekane, lengo letu pia tuwafundishe wale WAWATA wa kutoka Sumbawanga, kutoka Mbeya na kutoka Mafinga warudi majimboni kwao wakisema, jamani, kumbe na sisi tukaanzishe huko UWAKA kule Iringa tumejifunza kitu kikubwa. UWAKA walikuwepo, wametoa mchango mkubwa, ndio walikuwa wanapokea wenyeji wageni. Maana sio tu mwenyekiti huko hapa, kamati ya mapokezi kuwapeleka wageni huko na kule kwa wafanye UWAKA hao, itapendeza zaidi. Isionekane tu tumewaachia WAWATA. Na humo mahotelini, wapishi walio wengi hotelini ni wanaume. Siku hiyo ya kongamano wapike hao wanaume, inawezekana chakula kikawa kizuri zaidi. Kwa kweli ingependeza zaidi, tusionekane tu kanisa Katoliki, maana WAWATA ni chama kikubwa, kimeshakuwa ni chama maarufu katika kanisa. Sasa wawezeshaji wenyewe wa WAWATA au si wenyewe akina baba huko nyumbani mnawaruhusu waende, mnawapa michango wakatoe. Sasa tunataka tuwaone kwenye utume wenyewe kwamba mpo, mshone hizo sare vizuri zaidi. Na kwa kweli siku hiyo ikiwezekana, hata kama wataimba wenyewe WAWATA, na nyinyi mpewe wimbo mmoja. Maana leo nilikuwa naona wanaume wanaimba hapa na sauti zile, unaposikia sauti za wanaume wanaimba unajua kabisa huyu anakunywaga common. Wameimba vizuri. Hongereni sana. Maana walikuwa wanajikamua, wanaimba wanakamua. Hongereni sana, huu ni mfano mzuri. Unajua watoto katika familia wanamuona baba ni shujaa. Sasa wakimuona baba anaenda kanisani, baba anasalisha pale nyumbani, baba anaimba, wanaiga mambo hayo. Wanaiga zaidi, wanajifunza zaidi, kwa sababu baba ni shujaa na sisi tuwe kama baba. Kwa hiyo muwe mfano, ndio maana mnaitwa kichwa cha familia. Tuwaombe kweli familia zirudishe ile heshima yake ambayo Mungu aliiumba, kwa sababu nyinyi UWAKA mtatimiza wajibu wenu. Tumsifu Yesu Kristo.